Sijui nifanyeje hapa, sijui nimfuate Doli. Bora hata ningechukua namba yake.
Yeah. Yeah. Ibuka Ru TV.
Maisha ya bwana. Ngoja tu nimfuate.
Oya we. Revenge of Love. Yeah. Maisha ni kisanga yanakata zaidi ya panga. Maisha ni vita sabunduki wala panga. Ndugu kwa Revenge of Love. Yeah. Maisha ni kisanga yanakata zaidi ya panga. Maisha ni vita sabunduki
Ah, mwanangu vipi?
Oh, ndugu yangu. Safi. Kama kawaida.
Mwanangu,
Mishe vipi lakini? Za masiku.
safi.
Za tangu msibani.
Salama.
Najua toka tutoke msibani sijawahi kukutana na wewe.
Huku unaelekea wapi?
Yaani mimi naelekea huku, kuna mtu kanipigia simu kwamba anadili, kwa hiyo tunaenda kuifarikia huku mara moja.
Mwanangu vipi yule ndugu yetu alipoteza maisha?
Ah, kwa kweli yule ndugu yetu mimi aliniuma sana kwa kweli. Ila sina la kufanya tu, Mungu alipenda zaidi, basi hatuna jinsi.
Mwanangu mimi ngoja niwahi nyumbani.
Haya basi, na mimi ngoja nikawahi nikamwahi huyu.
Mmoja kwa
Odi.
Nani?
Odi.
Karibu.
Vipi?
Wewe saizi.
Safi kwema?
Kwema.
Ah, na shida na Doris, ndo nyumbani kwa kina Doris hapa?
Eh, ndo penyewe.
Nimemkuta eh?
Kwa sasa hivi.
Naenda wapi?
Katoka kidogo. Huyu nilikuwa nakutania yupo.
Muite basi.
Ah, ngoja nikuitie.
Hata niwe kablini kwako ntaota mapacha, nafuu kwa mchukuzi, kuvuja kwa pakacha, risasi ni haki ndiyo chapta inayofuata. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ndugu huwezi. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ya
Karibu.
Mambo.
Poa poa.
Ujambo?
Sijambo, mzima.
Mimi mzima.
Vipi?
Safi, na shida na wewe.
Shida gani?
Kuna mambo nataka tuongee tu kidogo.
Mambo gani hayo sasa hivi?
Juzi ulinifuata siku ile. Sema tu nilikuwa na mawazo mengi. Kubeti beti, nilikuwa nimebeti tu nikaweka nimepigwa. Kwa ndio maana sikulangia. Nimekubali ombi lako.
Ah, sasa kaka, ushachelewa sasa hivi, kwanza siko vizuri.
Una shida gani? Nimekubali tu Doris, nimekubali.
Sawa, hata kama umekubali, mimi mwenzio nina mawazo hapa. Kuna kitu kinanipa mawazo, ngoja kwanza nikae nitulie.
Mawazo gani tena? Mawazo gani?
Amna.
Nikubalie basi.
Subiri kidogo. Wewe niachie tu namba simu yangu kwanza imeharibika. Nitakutafuta, wewe nenda.
Nipatie tu namba, tutawasiliana na Doris.
Haya.
Taja.
07 11 08 42 35.
Nitakucheki.
Haya, poa, baadaye. Haya.
Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ndugu hauwezi. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ya kenani hauwezi. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ndugu huwezi. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ya kenani hauwezi. Ya leo maiti kakojoa, kuku kapiga chafya, hata niwe kablini kwako ntaota mapacha. Nafuu kwa mchukuzi, kuvuja kwa pakacha, risasi ni haki ndiyo chapta inayofuata. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ndugu huwezi. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ya kenani hauwezi. Tanga yanakata zaidi ya panga, maisha ni vita sabunduki wala panga. Ndugu kwa makini na maisha ni kupanga, mapenzi yanawatesa sana vijana. Ndugu kwa makini leo zaidi ya jana, unayempa moyo anataga na figo, moyo wako chambo mwishowe ni mapigo, moyo wako anampa mwingine abebe mzigo. Mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi
Ah, wa brother. Samani kidogo. Vipi umekuwaje brother? Ha? Mbona uko hivyo? Ah,
Si vitu vyangu mawazo ndugu yangu.
ah, ushapiga vitu au sio?
Haya yangu.
Sasa ndugu yangu.
Ah, vipi?
Safi kwema.
Niambie.
Safi huko.
Uko poa?
Mimi niko poa, nilikuwa nakutafuta.
Ah, unaenda wapi?
Afadhali nimekuona. Kuna sehemu naenda lakini nilikuwa nataka nikupitie hapo tuongee mawili matatu.
Ah. Sawa, haina.
Ndugu yangu, mimi ninachokuomba tu, unajua ushauri huwa ni wa bure. Sawa? Mimi ningekuomba uache pombe, maki ungeona rafiki yako yule Jinja. Pombe imefanya vibaya sana, maki sasa hivi hata hajitambui.
Leo kweli.
Basi mimi nilichokuwa nakuomba, ningekuomba uache pombe, maki pombe sio nzuri. Ndugu yako Jinja ishamfanya kibaya, yani sasa hivi haamki, hajitambui, amelala tu. Hiyo ni pombe. Sasa wewe na ningekuomba tu uache pombe, maki pombe sio nzuri. Au unasemaje brother?
Sawa ndugu yangu.
Maki mimi nimekushauri ushauri mzuri huu. Bano ugulimu. Wewe ukipenda badilika.
Bano gurimu nanye gurimu.
Gulimu.
Nimekuelewa basi.
Sawa ndugu yangu, mimi ngoja hapa niendelee na safari yangu, maana kuna sehemu naenda huku.
Haya, hapo.
Tunaelewa? Mimi mtu wa msele nini hapo na mambo mengine mimi nafanya usielewi babu.
Shwari basi.
Sheria babu.
Bwana, hadi ushauri wako mpaka nimekufuata ona. Ah bwana.
Amna, nilikuambia kwamba simu imeharibika, sijapata hela ya kuitengeneza.
Umepiga wewe? Ah.
Vipi lakini?
Ah, safi tu, haina noma. Kama simu imeharibika, kuna simu kule nyumbani nitakuja nikununulie simu, sijui nitakupa hiyo.
Nitashukuru, ila mimi nilikuwa na maongezi kidogo.
Niambie.
Nitaka nikupe jibu lako, nimekukubalia maana siku ile unakuja, yani mimi nilikuwa akili haiko vizuri.
Ah.
Kuna kitu kilikuwa kinanichanganya.
Ah, umekubali? Ah, nashukuru, nashukuru.
Asante.
Mimi mwenyewe nilikaa nikafikiria siku hilo nanitafuta sijui nini mwenyewe na kukataa, alafu nikikuaibisha, nisamehe tu mwenyewe.
Usijali. Maisha ndo yalivyo.
Nisamehe kabisa. Mimi mwenyewe nilikataa kabisa, lakini nilikaa tu nikawaza bora tu nikukubalie.
Asante.
Unajua tu mtu anaweza kaa anakupenda kweli alafu wewe unachukulia tu masiara.
Mimi nilikuwa nakupenda lakini siku ile unakuja nyumbani, aisee akili yangu haikuwa vizuri.
Sawa, mimi mwenyewe nakupenda pia.
Asante.
Kwa hiyo kuhusu swala la simu haina noma, nitakuja nikununulie simu.
Haya poa.
Hata kufanya kazi ya nani hauwezi, mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ndugu huwezi, mapenzi ni ushenzi, hata kufanya kazi ya nani hauwezi. Ya leo maiti kakojoa.
Nimepata mchongo hapa. Kuna brother anahitaji vijana. Sijui kama unaweza.
Vijana wa kazi au vijana wa namna gani?
Wa kazi.
Nipe huo mchongo, nipe huo mchongo.
Sasa huo mchongo lazima kwanza tumpigie simu.
Una namba yake?
Ukitaka ipo.
Kwa hiyo alikuwa anawahitaji yani kama muda gani au
Wiki tu.
Ndio.
Safi za masiku.
Nzuri, uko poa?
Mimi niko poa.
Mzima eh?
Mimi mzima. Mbona uko busy na simu?
Nipo tu kubeti. Ah, kuna mkeka nimeutega hapo sijui.
Umerudia tena?
Sasa nifanyeje?
Aisee, haukati tamaa.
Siku ile nilipigwa mkeka wangu. Nione kama leo utatiki.
Aisee, ila kutokata tamaa ndo maana unapata, na mimi nisingekata tamaa kwako. Sijui kama ungenikubalia.
Si unaona tena ungekata tamaa usingenipata.
Ndo hivyo.
Nimekuletea tu kisimu nilichokuahidi kwamba nitakuletea.
Kweli? Asante. Aisee.
Tutakuwa tunaongea.
Haya po. Vipi sasa laini nitaipataje? Unajua zile na zenyewe imeharibika, lakini laini zenyewe nisitumie?
Si ulisema simu imeharibika, kwa hiyo simu zilipotea. Zilipotea.
Zipo lakini
Si utatumia hizo hizo.
haya poa, hamna shida.
Wanaokusumbua na blacklist au sio?
Usijali. Aisee, asante.
Au jua nakupenda.
Mimi najua lakini mbona uko busy na simu sasa?
Sio busy tu, sio kwamba niko busy. Ngoja niweke pembeni.
Haya poa, hamna shida. Unaenda wapi?
Kama mauzauza ndoto au nini?
Mauzauza gani sasa?
Kuna kitu naona hapa. Sijui ni ndoto au naota.
Au hamna shida. Mbona haya mazingira yako vizuri?
Nitakuwa nawaza kuna kitu gani hapa au ndoto.
Hamna. Vipi? Umekuaje?
We kijana,
Wewe
we kijana, nakupa onyo,
unaugua kifafa nini?
nakupa onyo.
Vipi umekuaje?
Huyu ni mpenzi wangu, achana naye kabisa, achana naye, nakupa onyo kabisa.
Njoo. Wewe.
Nimekuambia hapa kuna mauzauza, sasa acha niondoke, nitakupigia simu.
Usausa gani tena?
Nitakupigia simu taongea.
Aya poa, asante.
Kuna mauzauza hapa.
Aya poa.
Bwana.
Huyu ndo kisha. Huyu sasa amenikubalia na mwenyewe eti anaona sijui ni shetani gani huyu. Ila hamna shida. Ngoja tu niende. Nitapambana na mimi angalau nimuombe Mwenyezi Mungu atanijalie.
Pale hata sielewi, nitakutumia SMS sehemu utaponikuta, naweza nikakwambia hapa alafu mauzauza yakatokea tena, au sio? Unajua.
Vipi? Jana umerudia nilikuonya lini?